Habari ya leo mtazamaji mpendwa wa Simulizi Media. Huzuni na simanzi imetanda nchini asubuhi ya leo baada ya taarifa za kifo cha kutatanisha na tena cha kushtua kuweza kumpata mwigizaji huyu maarufu. Kama ni mara yako ya kwanza kupatana na YouTube channel hii, basi naomba uchukue sekunde yako moja au mbili kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification ili uweze kupata taarifa nyingine nyingi zaidi kila tunapokuletea. Mpenzi mtazamaji, taarifa hii ya leo inawaacha mashabiki na Wakenya wote kwa jumla kwenye huzuni na tena majonzi. Hii ni baada ya mwigizaji Olwenya Maina aliyeigiza kama OT kwenye filamu maarufu ya Nairobi Half Life kuiaga dunia. Inaripotiwa kuwa OT alizimia, yani he collapsed, na kukimbizwa hospitalini ambapo aliweza kuaga dunia. Yani he was pronounced dead at the hospital. Kulingana na meseji moja iliyoandikwa na kusambaa mitandaoni, OT aliaga mwendo wa saa 4 asubuhi siku ya jana na investigations zinaendelea ili kujua sababu kuu ya kifo chake. Meseji hiyo ilisoma hivi: "Good evening, everyone. It is with a heavy heart that I bring you news of the demise of our brother Maina Olwenya. It happened earlier today at around 10 a.m. Investigations to delve deeper into the circumstances around his passing are ongoing. Initial reports indicate that he collapsed. The family has called for calmness and privacy at this time and will consequently relay more information from tomorrow. The postmortem will also be done tomorrow. More news regarding funeral arrangements shall be relayed within the coming days. May his soul rest in eternal peace. Let's remember his family and close friends at this time." Letu kama Simulizi Media ni kutuma pole zetu kwa familia ya OT na Mungu ailaze roho yake pema peponi. Nawe mpenzi mtazamaji, unaweza sema neno moja kwenye upande wa comments kuhusu swala hili. Ni hayo tu kwa sasa, usisahau kulike video hii na tupatane tena kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media.